Na kamata gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa andikwa hapa, utata mauaji ya mtoto wa Chifu Godravu. Unaambiwa kutwa ameuawa kinyama na majeraha kichwani, shingoni, mama yake akimkabidhi kwa bodaboda ili aende kwenye matembezi. Godravu adai muuaji hatoishi kwa amani. Utata wa muuaji wa tanda, polisi yamshikilia mama bodaboda. Na habari picha inaonekana hapa, kulikuwa na jambo na kuna nukuu hapa: nilikuwa bado siamini kama binadamu amegeuka wanyama kiasi cha kupoteza uhai wa mtoto asina hatia wala ugomvi na mtu yeyote. Godravu Mwakibete, baba wa hiari huyu bwana. Na hapa habari picha inaonyesha waombolezaji wakishusha jeneza lenye mwili wa mtoto Glyson Kenyenye katika makaburi ya Kilimo Kwanza, mtaa wa kwa Malanga jijini Dodoma. Ilikuwa ni hapo jana. Lakini habari nyingine imeandikwa kwenye gazeti la Mwananchi, kunani msitu wa Galanosi, wakazi Tanga wafichua hapa. Ukurasa wa 19 una ndani wa taarifa hiyo. Lakini kule kimataifa naambiwa Syria washerekea Krismasi baada ya utawala wa Assad. Ukurasa wa 5 gazeti ni Mwananchi. Janga la ajali Disemba 20. Unaambiwa janga la ajali Disemba 20 wafa Rombo Tanga. Jana takribani watu 9 wamefariki dunia na watu 11 tunafahamu walifariki kule Tanga. Rombo wamefariki watu 9. Na idadi jumla imekuja watu 20. Na unaambiwa taarifa inatokea Handeni na Rombo, madereva wa magari yote mawili wamefariki dunia kwenye ajali iliyotokea wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga, huku iliyotokea wilayani Rombo Kilimanjaro ikiua nini. Ukurasa wa 3 na undani wa taarifa hiyo. Na 52 idadi ya watu waliopoteza maisha kwa ajali katika kipindi cha kuanzia Disemba 1 hadi 26 mwaka huu nchini. Takribani watu 52, sio mchezo. Profesa Janabi ataja mambo ya kuzingatia kwa afya yako. Lakini kesi za vigogo zilivyobamba mwaka 2024. Taarifa hiyo utaipata vizuri msikilizaji kwenye gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi limeandika hayo kwa siku leo, na naliweka kando gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa andikwa, askofu awajia juu viongozi kujikweza, awataka kutumikia watu si kutumikiwa. Malasusa haimiza malezi bora kwa watoto. Habari inaendelea ukurasa wa 2 gazeti ni Nipashe Mwanga wa Jamii. Watu 12 wafariki dunia kwa ajali wakati Christmas. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 3 gazeti ni Nipashe. Lakini kanisa la pongeza serikali ujenzi wa miradi kimkakati. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 gazeti ni Nipashe Mwanga Jamii. Kwingineko hapo naambiwa ukurasa wa 2, Bashungwa asisitiza kudumisha tunu amani. Ukurasa wa 4 andika mtoto adaiwa kuuawa wakati wazazi wakiwa matembezini. Lakini ukurasa wa 4 waandika atoroka kwa mumewe madai ya kunyanyaswa. Kimichezo imedokezwa hapa kwamba Sloti atudharau klabu yoyote EPL. Kurasa wa 21 umeandika habari hiyo. Lakini michezo pia, Kafu yaibeba Simba Tunisia, ni taarifa imeandikwa ukurasa wa 4, una undani wa taarifa hiyo. Na natupilia kando gazeti la Nipashe msikilizaji Mwanga Jamii, na alivuta gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa andikwa hapa kwa uzuri kabisa, sababu 4 za tajwa kuimarika shilling. Ukurasa wa 2 unaambiwa na undani wa taarifa hiyo. Lakini Malasusa abana watoro kanisani. Kuna watu watoro kanisani bwana, ikianza tu neno hao ukaona wanaweza kuondoka ondoka hapo kwenye neno, wanaweza kukimbia, lakini kwenye kwaya wanakuwepo wengi kushangilia. Sasa nini hiyo? Wewe kama umeenda kanisani, maliza ibada yote, wala si kwenye neno uwepo wala kwa a. Sasa Malasusa abana watoro kanisani.
Huyu ni askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, amewabana watoro kanisani. Siku hizi kwenye makanisa mpaka ujumbe unaandikwa pale, usitumie simu. Yaani mtu ametumia simu vya kutosha huko nje, anaona kama bado haimtoshi, mpaka anataka atumie simu kanisani. Habari nyingine andikwa, ajali ya ua 11 ya jeruhi 13, dereva akikwepa shimo. Habari inapatikana ukurasa pili, gazeti ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini MV Serengeti yapinduka yazama Mwanza. Habari inapatikana ukurasa wa 3. TRA yatangaza kiama wanaogushi risiti, kurasa wa 3 na undani wa taarifa hiyo. Lakini ACT Wazalendo yasifu tija SGR. Pia Habari Leo limeangazia taarifa hiyo na habari picha hapa nikitazama vizuri ni waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar Ali Suleimani Amal akifungua maji katika hafla ya ufunguzi wa mradi wa huishaji na uimarishwaji wa mfumo wa usambazaji maji Mkorogo mkoa wa Kusini Unguja, akiwa na shamra shamra za miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar. Ilikuwa ni hapo jana. Hiyo jambo lilikuwa likiendelea hapo jana bana. Kwa uzuri kabisa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika habari hiyo kwa uzuri. Lakini naliacha gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, navuta gazeti la Uhuru, ukweli daima, lakini leo likiwa limejikita vijijini, laandika kanisa la mpongeza Rais Samia kwa uchapakazi. Lakini habari nyingine andikwa ajali ya ua 11 ya jeruhi 13. Ngoja nikufahamishe kwa uchache tu taarifa hii kwamba watu 11 wamefariki dunia huku wengine 13 wakijeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyohusisha gari aina ya Toyota Coaster na Fuso wilayani Handeni mkoani Tanga. Ajali hiyo imetokea ikiwa ni siku chache. Siku chache nini? Kurasa 3 na undani wa taarifa hiyo. Habari picha inamuonyesha makamu wa rais Daktari Philip Isdor Mpango akishiriki ibada ya sikukuu ya Christmas katika kanisa Katoliki parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa kiwanja cha ndege Dodoma huko. Ilikuwa ni juzi. Mtoto auawa kwa kupigwa na kitu kizito. Lakini Mbeto ACT Wazalendo isingilie kazi za vyombo vya dola. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 3, gazeti ni Uhuru Vijijini. Mashirika 16 ya kimataifa yajifunza kilimo Morogoro. Lakini hapa kuna taarifa iliyoandikwa vyakula vinavyopambana dhidi ya maradhi mwilini viko hapa. Vyakula vinavyopambana dhidi ya maradhi mwilini viko hapa, ukurasa wa 17 utavikuta vizuri msikilizaji. Lakini Dr. Mkuya aeleza mkakati wa serikali kusogeza huduma. Ni moja ya taarifa ambazo zimechapishwa kwa uzuri kabisa kwenye gazeti hili la Uhuru Vijijini kwa siku ya leo. Moja kwa moja na kamata gazeti la Wamachinga hapa kwa uzuri kabisa msikilizaji. Habari kubwa Wamachinga yaandikwa hapa, Mwanza wamshukuru Rais Samia ni kwa kuharakisha maendeleo, asilimia 99 ya vijiji wilayani Magu vyafikishiwa umeme. Lakini Dr. Biteko atoa uhakika kwa wananchi, apewa heko kwa usimamizi, majiko ya gesi kusambazwa kwa bei ya ruzuku. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4, gazeti ni Wamachinga. TRA yatangaza kiama wanaogushi risiti EFD, ukurasa wa 3 bwana. Kuna watu wanagushi risiti hizi, badala ya kukata risiti halali wanakata risiti feki. Saudi Arabia yakaribishwa kuwekeza Tanzania, ni moja ya taarifa hiyo. Lakini naibu waziri aeleza Rais Samia anavyoajali wenye mahitaji maalum. Ukurasa wa 3 na undani wa taarifa hiyo. Gazeti ni Wamachinga, sauti ya wanyonge, limeweza kuandika hayo kwa siku leo. Na hapa taratibu na alivuta gazeti la Mwanahabari. Hili ni gazeti bora, limeandika habari kubwa Katika kusherehekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya 2025, Watanzania watakiwa kujivunia mafanikio sekta ya nishati. Unaambiwa hapa, yaelezwa safari ya mabadiliko ilianza mwaka 1967 kwa ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme cha Hale megawati 21 pamoja na ujenzi wa njia ya umeme kutoka Hale hadi Dar es Salaam na hivyo kuanza kwa mfumo wa gridi ya taifa. Na habari picha inaboresha naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko hapa. Lakini hapa pembeni kuna mradi mkubwa wa umeme hapa. Ajali ya ua 11 Tanga, 15 wajeruhiwa. Na nikiendelea taarifa hii naambiwa yahusisha fuso iliyokuwa inatoka Lushoto kwenda Dar na kosta ya abiria. Lakini habari nyingine imeandikwa hapa, Saudi Arabia yakaribishwa kuwekeza Tanzania. Ni moja ya taarifa njema hiyo. Lakini Bashungwa, tukipendana tutakuwa wamoja. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Gazeti ni Mwanahabari. Gazeti bora limeandika hayo kwa siku ya leo.